Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao walikuwa wanasema namna ambavyo walikuwa wametulia kama vile ndege yupo juu ya kichwa chao. Hebu angalia leo tabia za Waislamu, wakifika makaburini wanasubiria kuzika maiti aliyeingizwa kaburini, namna gani wanavyokuwa. Yaani hata watu wakiwa mpirani huwa wananyamaza. Watu wakiwa mpirani, nenda siku moja ingia kwenye mabanda ya mpira kule, unatangazwa alafu wewe unaongea ovyo ovyo, wakati goli halijaingia watu wanashangilia. Yaani watu wote watakuangalia wewe, watakwambia wewe ndio mtangazaji au nani? Maanake wataka unyamaze kwenye mambo ya kipuuzi tu. Lakini angalia leo watu wakifika makaburini, yaani ni makelele, huwezi jua kama wako kwenye sokoni au wako wapi, huwezi jua. Kila mmoja anapiga kelele, huyu anaongelea kule, huyu anaongelea, hakuna utulivu. Maana yake ni kwamba hakuna anayefikiria yeye akifikwa na siku kama ile itakuwaje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, tuifikirie hii siku. Lakini pia hadithi hii inatuthibitishia kwamba adhabu na neema ndani ya kaburi zipo. Adhabu na neema ndani ya kaburi zipo. Kwa hiyo fanya mazuri ya kuendelea ili uneemeke, na acha mabaya ya kuendelea ili uneemeke. Ukiacha kufanya mazuri utaadhibiwa, na pia ukifanya mabaya yawe ya kuendelea au yasiyo ya kuendelea utakuja kuadhibiwa. Ndugu zangu, tujifunze hadithi hii ya Barra bin Azib, tubadilike, tubadilike, tufanye maandalizi ya kweli kwa ajili ya siku hii ya kwanza na maisha yanayoendelea baada ya kufa. Tuwe na discipline, tuwe na adabu, tuwe makini tunapokuwa makaburini, sio tunaongea ongea tu ovyo ovyo. Weza ukasema pengine wanaongea si Waislamu, sio wamekuona wewe Muislamu ndio unaanza kuongea ndio maana wao wanaongea. Kama wao ukiwakataza, ukiwaambia kwamba kwenye msiba wa Waislamu wanatakiwa watu wasiongee, mbona wanaweza wakaongea? Mbona kwenye misiba ya Waislamu, kwa kuwa wanaambiwa kwenye misiba ya Waislamu wanawake hawaruhusiwi kwenda kuzika, mbona hakuna hata mara moja wakatoka wasiokuwa Waislamu wanawake wakaenda kuzika kwenye msiba wa Waislamu? Kuongea kwetu sisi ndio tunawafundisha wao. Tuwe na utulivu ndugu zangu. Haya ninayasema, aliye msikitini anasikia na hata aliye nje ya msikiti anayasikia. Huu ndio mwongozo wa Uislamu, hata kama watu hawataufuata. Tumuogope Allah na tuiogope hii siku. Ni siku ngumu kwa yule ambaye atakayekuwa amefanya vibaya. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika yale anayoyapenda na kuridhia.